Mimi rais wa heke wote Tanzania, semaji la kabla kujitegemea, niko vizuri kweli kweli, nipo kamili gado. Kama watu walijua mimi nimekufa na kufariki baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC akamfunga madishi, mimi niko vizuri. Hata rafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedict Rotal, Sante Mayala, Mayunga Mayunga huko, niwaambie mimi niko vizuri Mkurungwa, na ndio maana unaona kwenye mechi baina ya Yanga dhidi ya Tabora United niko vizuri. Kwa hiyo kuelekea mechi hii mimi rais wote Tanzania na wasi wananchi wote waje Chamanzi, tuje tumkung'ute Tabora United. Kwanza tuna mambo mawili ama matatu. Kwanza tuje tuchukue pointi tatu, hivi vile vile tukamate msimamo wa ligi, kwa sababu yule kiumbe yule mtoto aliokamata msimamo wa ligi baada kushinda vigoli vyake jana vya chupili chupili baada ya kumnunua KMC pale. Kwa hiyo tunataka tuje tuchukue msimamo wetu tena, kwa sababu mtoto la Mudi naweza nikasema kwanza, mtoto mdogo siku zote hawezi kudumu kwenye baridi, na ndio maana mtoto ule baada ya kupanda jana kwenye msimamo wa ligi tunaona anabweka, anasema shuki tena kwenye msimamo wa ligi.
Rudi kileleni leo.
Sasa nikimwangalia kwa pointi alizokuwa nazo, ananizidi pointi moja, ananing'inia kama embe, anasema ashuke. Na sasa tunasema chochoro hili, msimamo huu, kochi hili tunakwenda kulichukua sisi tena. Mwambieni watoto wa Mudi pamoja na Ame na Mangungu, waambieni wapige selfie za mwisho mwisho kabla ya kurungwa, tujenda kuchukua msimamo wa ligi. Kwa sababu ukiangalia kifurushi alichojiunga mtoto wa Mudi ni masaa 24. Sasa masaa 24 ana masaa mawili tu kwenda kumkunguta na kumtoa pale juu. Kwa msimamo unahitaji wanaume waliokuwa strong. Na ndio maana sasa hivi mimi rais wa yote Tanzania unaona nimeshafika Chamanzi sehemu husika mapema. Kwa majozi niliokuwa nayo inatakiwa niyafute mimi kwa hawa Tabora United. Yaani katika timu ambayo imejichanganya imekuja siku mbaya, basi ni Tabora aka Walimaasali. Hawa Wanyamwezi hawa wamekuja siku mbaya kweli kweli. Yaani nimetoka kupoteza mchezo wangu juzi dhidi ya Ufunga Madishi, hatimaye huyu Mnyamwezi ameingia kwenye 18 zangu kwenye bwana, leo nisipompiga saba leo hasira zote kwake.
Leo mna kwenye moja, mna kwenye saba.
Nimesema hivi leo hasira zote mambo kumchuzi. Yaani ukisikia kwamba wanajeshi tuliojeruhiwa, alafu tumewashwa hospitalini, risasi imetolewa na urudi tena msituni kupambana tena, nakuta adui mwingine sio yule tena. Mimi najua Azam mtakutana naye mzunguko wa pili. Nakutana na adui mwingine ambaye ni Mnyamwezi. Nimemsikia jana anapiga kelele, nani huyu? Nani Christina nani sijui? Mwagala.
Sema anafungulia nyuki mkiingia mlango ambao sio sahihi.
Ewa. Kwa kweli naweza nikasema nyuki dawa yake ni moshi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepakua sana asali kule Iringa kule, kwa sababu mimi najua adui wa nyuki ni moshi. Sasa sisi wananchi kazi yetu ni kwenda kutafuna hizi asali, na ukitaka upakue vizuri we chochea moto tu katika mzinga wa nyuki. Nimwambie Christina huyu Mwagala, nimwambie kutoka saa 12 mpaka saa 2 mdomo ule tunakwenda kuukatakata. Wananchi wenye hasira kali wametoka kujeruhiwa, tufungwe tena mara mbili mfululizo. Na nataka ni kwa sababu nikishinda mechi naona kuna water break katikati hapo, ligi inakwenda kusimama. Sasa inakwendaje kusimama? Ligi inakwendaje kusimama?
International break, water break.
Water break na maana internet mechi za kimataifa si ndio hivyo?
International break.
Ndio water break hiyo tena. Tunakwenda kusimama. Kwa hiyo nitakwendaje mimi kwenda kusimama kwenye msimamo wa ligi alafu mimi niwe chini, alafu naangalia vile vitoto vinaning'iniza miguu viko juu kule, kinapigwa na baridi kinanibwekea, lazima nene nikakitungue. Kwa hiyo mwambieni Mangungu na tups yake yote ya uongozi, mwambieni kwenye hicho kifurushi chao cha masaa 24, mwambieni akitumie chap chap kabla ya kulungwa tujaenda kukichatisha. Tuna hasira. Yani Mnyamwezi kaingia siku mbaya, ili chocho ambayo tumeshaweka tepu nyekundu kwamba ili tushajeruhiwa haitakiwi kiumbe yoyote apite, alafu namuona Mnyamwezi kaja. Mungu wangu, hasira nilizokuwa nazo wakurungwa leo 7 G7, yani Jumatatu mpaka Jumapili, yani leo hatumwachi mtu salama. Sisi kama Yanga tuko vizuri, sisi tunajua kabisa tumepoteza mchezo dhidi ya Azam. Kwanza imefanyika one mistake one goal, tumepata kadi nyekundu, ndio maana tukiwa pungufu. Sasa hivi Yanga hii bila kuwa pungufu huifungi, na ndio maana Azam FC baada ya kupata gap lile la Baka lile ndio akaamua kutumia advantage kutufunga. Sasa hivi tupo makini, tushajua kabisa jinsi gani ya kucheza na hao wachezaji wanaokuja kwenye 18 na kusababisha hatari hatarishi kuweza kupata mchezaji wetu apate kadi nyekundu. Na sisi tunasema mechi ile Azam FC mfunga madishi kufungwa sasa basi, kadi nyekundu sasa basi, sasa hivi ni mwendo wa kung'uta tu. Hii ni Yanga we know mipira gani. Kama unavyoona sasa hivi taarifa sijui Yanga inatumia sindano. Hii inatumia sindano wapi? Mimi natumia uwezo niliokuwa nao, wachezaji nimewasajili kwa mabilioni ya pesa. Na ndio maana hebu muulize Azam, tungekuwa tumeenea angenifunga mimi. Lakini amekuja kunivizia, imefanyika one mistake tena.
Imekwenda kupewa kadi nyekundu stopa, injini stopa, Baka amiri jeshi mkuu na Thomas Azam FC kapata upenyo kama kutufunga. Tumeona sasa Azam FC na shoga yake mtoto wa Mudi wameungana, wameshangilia wiki zima, wamekunywa mpaka na supu watoto wa Mudi. Yaani kunifunga nifunge Azamu, alafu kunywa supu anywe supu mtoto wa Mudi. Sasa wataendelea kushangilia kwa kufungwa mimi, lakini sio kuchukua kombe.
Waue.
Na unavyoniona mimi nimeanzisha kundi langu la Wanyalu Gang Star Group, tumefanya maombi.
Maombi.
Azam FC msimu ujao tunamshusha kwenye ligi kuu na msimu huu anakwenda kukamata nafasi ya 6.
Tunamnyongea mbali.
Maombi ya Wanyalu. Kwa hiyo tuambie hawa Tabora United leo kaingia kwenye siku mbaya, ameyatimba.
Wameakanyaga.
Yaani leo G7 Jumatatu mpaka Jumapili, akina wale ni wasema.